Sema
They don't really speak it out.
wanashindwa kuomba msamaha.
They don't really ask for forgiveness.
Lakini sasa alikosea kitu kamoja kadogo.
But even though it was just a little thing,
Siku ile alikokwenda hospitali kwenye maternity kwenda kujifungua,
when she went to the hospital to give birth,
mimi ndio nilikuwa dereva wake mimi.
I was the driver.
Nikampeleka na ambulance yangu.
I drove my ambulance,
Na mke wangu ndio alikuwa daktari.
and my wife was the nurse.
Tukaenda huko mjini,
And we went in town.
tukazunguka hivi kutafuta mume wake,
We went around to look for the husband
Labda napenda kwenda mbio kidogo
because I want to go really fast,
na Petro nifuate kwa haraka kidogo.
and I would like the translator to go fast.
Nikifanya hivi na wanafanya hivi.
If I move my hand, do it as well.
Usisimame kama nasikia baridi hapana.
Don't stand up like you're feeling cold, because we'll proceed.
Na tutaenda haraka haraka kidogo. Tutasema neno kidogo tu.
We're going to speak a little word.
Lakini ninapenda kuacha nasema pale kwa sababu kwa ile neno ya ile wiki iliyopita, kwa sababu ya ile ushuhuda ama kuomba msamaha kwa kanisa ama kwa Mungu, kisha alivyofanya tendo nzuri sana.
But I want to touch the testimony of last week, because by doing that, it was a very good thing.
Akakosea kidogo tu.
She really messed up just a little bit.
Angeomba msamaha kabla hajaenda hospitali maternity.
She should ask forgiveness before she went to the hospital.
Lakini kwa sababu Mungu alikuwa na mpango naye, Mungu alimpenda, Mungu akamhurumia tangu hajaomba msamaha, Mungu alijua kama ana nia ya kuomba msamaha. Haleluya.
But God already forgave her and already graced her. God loved her more.
Tukaenda naye, nikamwacha kwenye mlango wa hospitali, akaingia ndani na mume wake.
We went together and I left her at the hospital door, and they went in with the husband.
Baadaye tukasikia habari kwamba amejifungua mtoto.
And after that, we had a good news that she delivered the baby.
Lakini sasa sijui kama ni mtoto gani, nimesha kusahau.
I don't remember if it was a male or a boy,
Lakini mtoto yupo pale.
but the baby is here.
Mtoto mzuri kabisa.
Very beautiful baby.
Mungu akambariki.
And God blessed her.
Tukaenda kumwombea.
And we went to pray for the baby.
Akaja mbele yenu.
And she came before you and asked for forgiveness and asked God for forgiveness.
Akaomba msamaha. Akaomba Mungu msamaha. Hakwenda nasema sema maneno kwenda kule fulani ndio aliniambia hivi, fulani aliniambia hivi, hapana.
She didn't go around and talk to other people that such and such told me so,
Kwa sababu kosa ni ya mtu mmoja.
because the mistake is for one person.
Kwa sababu wengine kwa kuomba msamaha anaanza msambo kwa tangu aliingia kwenye ndege huko sijui wapi, akafika wapi, akafika na fulani akaniita, unaenda mbali bwana.
But many people, before they ask for forgiveness, they usually tell a lot of stories.
Sema kama mimi nilifanya kosa fulani basi
But when you ask for forgiveness, just state your mistake and ask God to forgive you.
na Mungu anihurumie kama alivyofanya hapa.
Like what she did here.
Kuomba msamaha sio story.
To ask for forgiveness is not telling a story.
Kwa maana wengine wanashinda kuomba msamaha, nitasema hivi na hivi na hivi, lakini sema Mungu anihurumie, nilifanya kitu fulani.
Many people don't really know how to ask for forgiveness, but just state your mistake.
Na yule mwingine kule, na yule mwingine aombe msamaha wake kule mwenyewe.
And if there is one, please let her go and ask for forgiveness.
Na wengine nao waombe msamaha kule wenyewe. Kila mtu atauchukua msalaba wake mwenyewe.
And other people too should go and ask for forgiveness, because each one of us must take their own cross.
Na yale yote mnajua alitoka wapi?
And do you know where all those came from?
Nitaambia alikotoka yale yote.
I will tell you where they all came from.
Mwanadamu hakuumbwa kwa kufanya dhambi, hapana.
Human beings were not created to sin.
Lakini dhambi ilikuja ikaletwa na mtu fulani, kama ni mtu kama ni nini sasa sijui. Kila mtu atamuelewa kwa kisha alivyoelewa.
But sin was brought by someone, and everyone will understand.
Ni shetani alimleta.
The devil brought sin.
Akapata wivu akaleta dhambi.
He was jealous and he brought sin.
Na haya yote tunayoyapata, haya yote matokeo tunavaa, tunakuwa waninja, watu wote wanakuwa waninja wa filme.
And even all these masks we're wearing will look like ninjas in the movies.
Hata ni ndugu yako kama haujui ile nguo yake hautamsalimia, utasema sijui labda ni mbraki ule, unapita unaenda.
Even if he's your brother or someone close to you, you will not touch them because of this.
Ile yote ililetwa na shetani.
Although were brought by the devil.
Hata tukienda tukisoma Biblia yote mpaka Ufunuo, lakini tunapaswa kurudia fasi moja tuelewe kwa nini dhambi ipo, kwa sababu kama tuko hapa
Even if we read the Bible all the way to Revelation, we must come back and find out
lile ni jambo ambalo linatusumbua sana sisi wanadamu.
where the sin came from, because this is something which we struggle a lot with as human beings.
Mnajua kwamba dhambi ni kama vile uchafu ndani ya mwili.
Do you know that sin is like dirt in the body?
Ndio maana Yesu alikuja akaleta sabuni, damu yake kwa ajili mwagiko, ili tuoshe zile za makosa yetu kila siku.
And that's why Jesus came and brought the soap, his blood, so that we may be washed out.
Kwa sababu mtu akikoga leo kufika jioni tena anakuwa na uchafu.
Because you may take bath today, but when evening comes, you may be dirty already.
Lakini kinachotusaidia tuwe safi ni ile damu ya Yesu.
But what makes us clean is the blood of Jesus.
Na ndio maana nasema mimi ni mtakatifu, hapana.
And don't, you may say like, I'm holy, but no, no way.
Kuna neno mimi nashuhudia kila siku kwa yule mama Mariamu alikuwa Kabera.
There is one thing that I testify every day from Miriam in Back Congo.
Kila mara nilizungumza na yule mama.
Most of the time I talk a lot about her.
Anasema hajue kama atafika mbinguni.
She usually say, I don't know if I will get to heaven.
Nilikuwa sasa huyu mwenye anakaa ndani ya nyumba, hakule chakula, hafue nguo, habadilishe nguo, na yeye anaogopa kama atafika mbinguni kama vile sisi tunatembea barabarani.
So I usually ask myself, to such person who does not eat, who does not get out of the house, and just stay just for God and say these things,
Nikasema kule mbinguni kuna matatizo kule.
then I concluded that in heaven, there are a lot of things going on.
Lile neno alipotea ndani ya kichwa changu.
And that thing or that word don't get lost in my head.
Ijapokuwa alikuwa haale chakula wala hafanyi kazi yote, lakini amezaa.
Even though he doesn't eat or do a lot of stuff, but she gave birth.
Anaweza kusikia habari mbaya kwa mtoto, ana roho, atasirika, atasikia uchungu.
She was still a human being. She could feel the pain.
Na hiyo yote ni matatizo kwa mwanadamu.
And all those are problems to a human being.
Unaweza kuona, utafikiri, unaweza gusa, yale yote yanatuletea matatizo.
You can see and you can think, you can touch, and all those brings problems to us.
Na Yesu alikuja kwa sababu ya yale yote matatizo.
And Jesus came to solve all those problems.
Akamwaga damu yake
And he shed his blood
kwa sababu tupone dhambi zetu.
so that we may be healed from our sins.
Sisi tuko hapa kanisani, sisi tunapenda sisi watu tupone dhambi zetu. Tuko hapa kanisani kwa ajili tunapenda kupona dhambi zetu.
We are here in the church because we're going to be healed our sins.
Tunapenda kufika mbinguni.
And we want to go to heaven.
Yule anakuja kanisani ijapokuwa haungame dhambi zake, lakini hapo anafikiria labda anaweza kuwa delibere, sijui anaweza kusamehewa, sijui anaweza kuhurumiwa, anaweza kupata favor kidogo, lakini tunajua kwamba ana nia ya kwenda mbinguni ijapokuwa anashindwa kuungama, lakini tunajua ana nia ya kwenda mbinguni, na ndio maana umekuja hapa kanisani kwa siku ya leo.
We know that you came here because you want to be forgiven and you have that thirst and hunger to go to heaven.
Sasa tufanye nguvu sasa.
So we have to make our efforts.
Tutasema neno letu kidogo tu.
We will speak about just something, just a little bit.
Umeligusagusa, lakini leo tutalimalizia kwa sababu kumebaki kidogo tu.
We touched a little bit about it, but we're just going to finish it.
Ni kutasema juu ya matokeo ya dhambi.
The fruit of sin.
Matokeo ya dhambi.
The outcome of sin.
Matokeo ya dhambi
The outcome of sin,
ni kitu gani?
what is it?
Kitu cha kwanza,
First,
tusome Mwanzo 3:24.
let's read Genesis 3:24.
Tuone matokeo ya dhambi ni nini.
Let us look what is the outcome of sin.
Inasema hivi: basi akamfukuza huyu mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni, na upanga wa moto uliyegeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Haleluya.
Genesis 3:24. So he drove the man out, and at the east of the Garden of Eden, he stationed The